Mwanangu, shughuli imekuwa mingi naye
Kosgei, Kosgei, Kosgei.
Mambo Mambo ya kwenda
Kosgei, Kosgei. Kosgei, Kosgei, Kosgei. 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 Kosgei.
Ndio.
Nimekuita mara ngapi? Hii ni mambo gani umenifanyia? Hii ni mambo gani unaniadd kwa group bila notice yangu? Kwa nini? Why?
Unajua, nilikuwa natafuta mambo ya school fees nikakutana na hii jina nikaweka tu, sijui sasa itakuwa aje.
Wewe unakuja tu mara moja una add watu kwa group. Uliniadd kwa group, uliniitisha ruhusa?
Hapana, si kukuitisha ruhusa.
Na kwa nini unaniadd kwa group?
Niliadd kwa group kwa sababu nilipata hapa kwa group.
Wewe uliniadd kwa group. Alafu unaniambia nichangishe, wewe sijui nichangishe pesa ya mchango, wewe sijui nichangishe pesa ya nini. Uliniona, uliniitisha kwa ruhusa, uliniambia kwa nikuje nikuchangie.
Unajua niko na mwanangu inafaa aingie shule hapa kidogo. Sasa nikakutana na hii nikaona hii jina naye ni jina inakaa ya matajiri, nikasema wacha ni finye.
Hauna ruhusa ya kuadd mtu kwa group. Kwa nini unaniadd mimi kwa group kwa nini? Wewe ndo salimia na wewe lini mwisho?
Hata ni kama sijawahi kukuona. Na umenijuaje?
Si nimeona jina Kosgei, nimekuja hapa nimeangalia kwa map na nimekuja nimekupata. Mbona uniadd kwa group?
Unajua umenishtua sana. Ni karibu hata mwanangu hata amehisi njaa, inafaa niende nione anakula nini.
Sasa mbona uliniadd kwa group? Shida yangu ndio nakuuliza, hii ni namba yangu. Huyu ni mtoto yako. Haunijui mimi. Ama unanijua?
Kweli sikujui, kweli sikujui.
Haunijui, si ndio?
Sikujui kweli.
Wewe umeenda kwa mtandao pale ukakuja ukaangalia vitu ukaniadd kwa group. Nimeulizia. Mtu mwenye ameniadd kwa group ni Kosgei na anaishi kwa ghorofa. Unaona sasa huyu mtu unaitisha msaada kwa unaishi kwa ghorofa kama hii. Unaishi kwa ghorofa kama hii alafu mimi unaitisha mimi nikusaidie msaada. Kwa ghorofa wewe unaishi kwa ghorofa. Alafu unataka mimi nikusaidie msaada aje?
Unajua kuishi kwa ghorofa lakini hakuna kitu mfukoni. Na unaona mwanangu inafaa aingie shule.
Mzee, tuheshimiane. Hakuna kuniadd kwa group tena. Mimi nakataa kabisa. Hii maneno ya mtu kuniadd kwa group. Unaamua kuniadd kwa group sasa sitaki. Sitaki maneno kabisa. Na wewe ndio ulitoe. Yaani ulitoe wewe venye ulisema mtoto yako, wewe mwenyewe kama kuzaa mtoto yako, somesha mtoto yako.
Sasa umeamua unisaidie hata kidogo.
Nitakusaidiaje? Nitakusaidiaje unanijua?
Unajua nimeona uko sawa.
Wewe unanijua? Unanijua ndio nikusaidie. Tusaidiane mzee bwana, mzee Kosgei, tuheshimiane kabisa. Tuheshimiane kabisa. Tulikutana tu kwa matanga huko nikakusaidia namba yangu. Nikakwambia ninaweza kusalimia siku moja. Sasa unakuja tu pale unaniadd kwa group.
Unajua nilikumbuka hiyo siku nikaona wacha ni
Ah, tuheshimiane mzee. Jina yangu toa kabisa. Hii mambo ya kuadd watu kwa group mnakuja tu mnaadd watu kwa group mimi sitaki.
Sawa, Nitatoa nikifikiria.
Sitaki hiyo maneno kabisa mzee. Toa jina yangu kabisa.
Nikifikiria nitatoa.
Na mzee mimi naweza kushitaki.
Nikifikiria nitatoa.
Mzee mimi nakushitaki. Mzee usifikiri mimi sichezi. Mzee sitaki wewe kabisa.
Hata wewe
Hii naambiwa ni misuse ya my number.
Eh? Wewe ndio shitaki mimi.
Mimi nasitaki wewe mzee.
Wewe ndio shitaki mimi.
Mimi nasitaki wewe mzee kwa mimi nakushitaki.
Wewe ndio shitaki mimi.
Huwezi ukachukua namba yangu alafu unaadd kwa group, mnakuja tu mnaadd kwa group za matanga. Mimi sitaki mzee.
Mwanangu anahisi njaa. Mwanangu anahisi njaa.
Mimi sitaki. Toa namba yangu kabisa. Toa namba yangu kabisa, mnakuja mnaadd majina za watu. Mnaadd majina. Unanijua? Do you know me? Unanijua wewe? Tulikutana nawe wapi? Mnaniadd kwa group. Haya.